Kama ambavyo mnafahamu, tumemaliza zoezi la uandikishaji wapiga kura kwa ajili ya serikali za mitaa, likaanza zoezi la vyama kuteua wagombea, likamalizika, likafata zoezi la kuchukua fomu za kiserikali, likamalizika, likafata zoezi la uteuzi wa wagombea, nalo likamalizika vizuri, na kumekuwa na mapingamizi mbalimbali kutoka vyama vyote vya siasa, kwa sababu kwa mujibu wa sheria zetu, kama mwananchi yoyote asiporidhika na waliogombea ama kwa sifa ama kwa ujazaji fomu, uko utaratibu wa kuweka pingamizi. Sasa wako wa CCM waliowekewa mapingamizi, wako wa ACT waliowekewa mapingamizi, wapo wa Chadema waliowekewa mapingamizi, na majibu ya mapingamizi yalitoka, na zipo hatua za rufaa. Rufaa ina kama hatua mbili za kukata rufaa waliowekewa mapingamizi. Sasa nimeomba tuzungumze kwa maelekezo ya mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi, Rais Samia Suluhu Hassan, ambaye nimefanya naye mazungumzo kuhusu mwenendo wa uchaguzi unavyokwenda. Ambacho tumekiona ni kwamba wako wagombea wengi sana wa vyama mbalimbali ambao waliwekewa mapingamizi ambayo katika hatua za awali yalipishwa kwamba ni mapingamizi sahihi. Ziko sababu zinazotajwa kwa mujibu wa sheria ambazo zinatosha kufanya mtu aenguliwe. Kwa mfano, mtu kukosea tarehe yake ya kuzaliwa. Ukijaza fomu na wewe umezaliwa mwaka 75 alafu ukaandika kwenye fomu umezaliwa mwaka 2015, maana yake una miaka 9. Sasa anayepitia ile fomu hata huyu mwenye miaka 9 anawezaje kugombea? Lakini yako maeneo ambayo mtu katika majina yake matatu kakosea herufi ya jina mojawapo. Lakini pia yako maeneo ambayo udhamini aliyowekewa mgombea sio wa ngazi ya chini ya chama chake kama inavyotajwa na sheria. Lakini pia sheria haitaki mtu anayekatakata kila sehemu, amekata amekata amekata. Kwa hiyo yako maeneo ya hivyo. Lakini yako maeneo ambayo mgombea ameruka kipengele kimojawapo. Sasa kwa maana ya utaratibu wa kisheria, makosa haya hayampi mtu nafasi ya kuteuliwa. Lakini katika maelekezo na mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi, Rais Samia Suluhu Hassan, tumeelewana kimsingi kwamba ni vizuri katika demokrasia hii changa ya nchi yetu inayokuwa, watu wapate nafasi ya kujifunza zaidi. Kwa hiyo nitumie nafasi hii kutoa wito wa Chama cha Mapinduzi kwa waziri mwenye dhamana ya serikali za mitaa kwamba tunatambua kwamba wamefuata sheria, tunatambua kwamba watendaji wa ngazi za serikali za halmashauri wamefuata sheria, lakini muhimu kukumbuka kwamba demokrasia yetu bado ni changa, inahitaji muda wa kukua. Lakini vile vile watu wetu bado hawajazoea sana vitu hivi. Unajua, inapofika mahala ujazaji fomu unatumia watu zaidi ya 20,000 wanajaza fomu kwenye nchi, sio jambo dogo. Kwa hiyo tutachukua muda kidogo kujifunza. Uchaguzi huu makosa yatakuwa mengi, uchaguzi unaofuata yataendelea kupungua, yatakwenda yakipungua, yatakwenda yakipungua. Kwa hiyo tunaziomba mamlaka zinazohusika na hasa Wizara ya Serikali za Mitaa ya TAMISEMI katika hatua ya mwisho ya rufaa kuyapuuza makosa madogo madogo, ili watu wetu wengi zaidi, Watanzania wengi zaidi wapate nafasi ya kugombea.
Kuna yale makosa makubwa sana yale unaweza uwezi kuyakubali. Kwa mfano, nafasi ni maalum kwa ajili ya wanawake, zimewekwa pale nafasi za wanawake, alafu kagombea mwanaume. Sasa ile huwezi kumsaidia hata kama una roho nzuri vipi. Ingekuwa Ulaya unasema atafanya haraka haraka kabadili jinsia, lakini na kama kweli mahitaji yake ya kupata hiyo nafasi ni makubwa kuliko jinsia aliyoumbwa na Mungu, hapo inaweza ikawa jambo lingine. Lakini tunadhani Wizara ya TAMISEMI izielekeze mamlaka zinazohusika katika hatua ya mwisho ya rufaa kuwapa Watanzania wengi zaidi nafasi ya kugombea ili kutoa hamasa ya demokrasia yetu kuendelea kukua. Maana wote wale waliogombea nia yao ilikuwa kutoa mchango kwa taifa lao, na tungependa kila mtu anayechangia, kila mtu apate nafasi ya kuchangia katika maendeleo ya nchi yetu ya kisiasa, ya kiuchumi na ya kijamii. Kwa msimamo wa Chama cha Mapinduzi ni hii kwa serikali za mitaa, na nasisitiza msimamo huu ninaoutoa una baraka za mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi Daktari Samia Suluhu Hassan. Nawashukuruni sana.